Hello?
Teacher, hello, how are you?
Fine, thank you.
My name is Violet.
Uh-huh.
I have a student in,
Okay.
yeah, and I wanted to see, do you offer private tutoring to French language?
But do we offer to?
Private tuition to French language?
Oh, French.
Eh,
Currently, no, not unless we schedule, but no.
oh, Saizi, what are you doing?
Yes. Currently we are closed.
Uh-huh. I know we are closed right now.
Yes.
Because I want to see if our schedule can match.
Oh,
Eh,
currently I'm at home.
okay. When will you be back?
Yes. So maybe from 21st,
From 21st.
23rd, 21st, around 23rd. Let's say 23rd.
Oh, ah, not bad. Nilikuwa nimekujanga nikikuja kuangalia mwanafunzi ndio I got introduced to you, but sasa hatukuwa tumepatana.
Mm-hmm.
Unajua ukiangalia mwanafunzi wewe unaonyesha tu kuna mwalimu mzuri huko pale.
Oh, yeah, sure.
Eh, yeah.
Okay. So maybe we can schedule up to 23rd, then from there we can have a chat.
Oh, ni sawa. Okay, how do you charge?
For the tuition,
Eh, tunataka mostly kwanza hata in the evenings.
you,
I don't know if you'll be available in the evenings.
huh. Let me not make a promise.
Mm.
Okay. Do you want the tuition as the studies are ongoing or during the closure of the school?
Ah, si closure ikiwa ongoing tu, mi sitaki maneno nyingi.
Oh, ikiwa ongoing. Ni border.
Eh, na sasa mostly evening. Hata mi labda naweza jifunza ka French moja moja hivi.
Oh, okay.
Eh, kama Comment ça va nasikianga tu kwa hii wimbo ya Diamond.
Aha. Wacha ni make promises.
Eh.
Wacha tukiresume shule then tunaweza panga kutoka hapo juu. Unaona sijui saa venye schedule ya shule pia inakaa.
Oh.
Eh, naweza make a promise then nikuwe held up somewhere else.
Eh.
So,
Ah, ni sawa. Hiyo ni sawa. Kama hivyo nitaongoja tu wakati mtafungua, then we can meet and to discuss hiyo.
ni sawa.
Eh, hiyo sasa hiyo ni ya mtoto wangu.
Sawa.
Eh, na sasa hata mimi mwenyewe kila mtu ako na issues zake tu yenyewe. Eh, so mimi ni wakati I came there I saw, hey, huyu mwalimu ako fiti. So mi sijui pia hata kama uko na mtu ama kuko aje.
I don't know if I'm allowed to discuss about that
Eh,
due to professionality.
oh, mko na professionalism.
Yeah.
So ikiwa inatubound, kwani watu wanaiwekanga open, do you people put your private life openly?
No, it is not open.
Mm.
It's just okay. It's just based on me.
So haiko written, ni wewe mwenyewe tu.
Yeah.
Oh. Sasa kama mbona hiyo inakuwa ngumu tena ikiwa hivyo?
Si ngumu.
Juu inakuwa ni kama one sided wakati wewe unasema tu kivyako na ukubali watu wengine waseme kivyao the other side because it's now one sided. It's your written rule but you have not met hata uongee na huyu mwingine usikie.
I don't think it's a conversation maybe we can have on the phone.
Eh, so meet up is okay.
Yeah. Yeah, sure.
Oh, so I have to wait mpaka urudi sasa.
Yeah.
Ah, si basi utajaribu kuja kabla ya kufungua shule basi.
Nitakuambia nikirudi nitakuambia.
Eh.
Yeah.
Ah, kwa hivyo we can talk that time,
Yeah, maybe from 23rd as I had said. I don't think we'll be able to change on that.
but also is it possible? Hii mambo inaweza kuwa possible ama itakuwa tena rigid?
I don't think so. It's hard for me to change my own way of doing.
Kwa nini unaiweka fixed? Unajua oh, uko one sided hadi nashangaa kwani siku hizi watu wako aje? Because hata uiweki ile possibility we can meet Uone hata mambo yangu si mbaya.
See, Hata si hivyo, ni venye sipendi kudanganya mtu.
Eh. Ah, ni sawa tu, that's not itakuwa mbaya. Juu unaona sasa if I'm opening doors to tuition ya mtoto, mi sitaki ikae fixed to, yeah, like strangers.
Hatuwezi kuwa strangers. Yeah.
Ah, ni sawa basi.
Sawa, have a nice evening.
Ah.
Legacy TV.
Amazing content.